Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuone kama mambo yako sawa sawa. Asante. Waimbaji, Mungu awabariki sana. Wimbo wenu na mguso wa pekee. Hivi ninaja kama nilivyo au twaja kama tulivyo? Kuna wingi au umoja? Wingi, twaja. Ndio hivyo. Twaja kama tulivyo, e Bwana. Ah. Nitaukariri huo wimbo mpaka mkitoka hapa utakaa kichwani. Mungu awabariki sana. Sasa leo tutakuwa na muda mzuri wa kumwabudu Mungu kwa njia ya matoleo, na tutafanya mwishoni ili tuwape fursa wenzetu pia ambao wanafuatilia mtandaoni. Na wanaofuatilia mtandaoni, kuna akaunti ya mtaa inapita hapo kwenye television yako. Naamini ya kwamba utatoa hiyo sadaka yako, tujumuike pamoja. Lakini nahitaji kuuliza ili baadaye saa ya sadaka ikifika niweze kuweka mambo sawa sawa. Kuna watu wamekuja na vitu, yani ukuja na fedha au vyote, lakini kuna vitu, watu wamekuja na vitu. Hebu nyosha mikono kwa ajili ya sadaka ya shukrani ambao wana vitu. Nyosha mkono mahali ulipo niweze kuona kama wapo, ili saa ikifika tupangilie vizuri. Asante, nimemwona mmoja, mwingine yule kule. Ehe, nataka nione kuna aliyekuja na mayai ya kuku, nijue mapema ili niwahi. Asante. Saa ikifika tutatoa maelekezo vizuri, itakuwa katika mfumo mzuri wa ibada. Lakini kama kuna mtu ambaye anahitaji bahasha, mashemasi wetu wapo kwa ajili ya bahasha hizo. Nawe pia nyosha mkono ili mashemasi wakuone, wakuhudumie. Ndio maana leo tumekatakata vitu, maana ile ibada inatakiwa iwe maalum kidogo. Kuna mtu ana shida ya bahasha, nyosha mkono. Mashemasi waone hao watu walionyoosha mikono hapo, muweze kuwasaidia. Na nilikuwa nawaza pia watu wa media kama wataweza watengeneze kitu kama ka slide fulani ambao katakuwa na ile account number, ili iwe kubwa zaidi kwa wale ambao hawataweza kuona vizuri kwenye simu zao, waweze kuona katika ukubwa wake. Sasa kama ulikuwa unaandika, kuna vitu natamani uviandike kwa spidi ambao tunaviunganisha na somo letu la wakati wa ibada ya mchana, ili baadaye tuingie katika somo la leo, tuingie kwenye matoleo, tukapumzike. Nilisema kwamba kati ya vitu ambavyo vinazuia uwepo wa Mungu mojawapo ni ukosefu au upungufu wa imani, na tuliomba Mungu atuongezee imani. Haleluya. Jambo lingine ambalo linaondoa uwepo wa Mungu ni majivuno na kiburi. Majivuno na kiburi. Utaandika Yakobo 4:6. Mungu huwapinga wajikwezao. Kwa hiyo katika mojawapo ya siku za ibada hapa nikasema kwamba ukijisikia kanapanda ka kiburi, omba sana ili kashuke, maana kana kuondolea mema. Mwenye hasara ni wewe. Kwenye hoja ya kiburi, tatizo sio kiburi, tatizo ni yule anayekipinga kiburi. Bwana huwapinga. Wewe unaweza kushindana na Mungu wewe kweli? Lakini katika vitu vingine ambavyo vinarudisha nyuma sana ule uwepo wa Mungu katika maisha yako, unatakiwa uvifahamu vizuri kabisa, ni kupuuza maombi na neno la Mungu. Nimesemaje hapo? Kupuuza maombi na neno la nani? La Mungu. Kaangalie kwenye makanisa ibada za katikati ya wiki, ibada ya Jumatano, ibada ya Ijumaa kufungua Sabato, angalia idadi ya watu ambao wanakuja. Kwa wengi ambao wanakuja siku ya Sabato, walio wengi wanakuja kwa sababu hana pa kwenda. Anakuja kwa sababu ni amri, sio ibada. Lakini ukielewa umuhimu wa ibada, ukisikia ibada katikati ya wiki, njoo. Neno la Mungu liwe ni sehemu ya maisha yako. Palipo na neno na ibada kunakuwa na uwepo. Haleluya. Na kukosa msamaha na kuhifadhi chuki. Nimesemaje hapo? Ndio. Yaani kwenye hii dunia lazima ukubali utakosewa tu. Kama hutaki kukosewa, kufa. Maadamu unaishi utakosewa tu.
Na wewe ambaye unakwazwa mara kwa mara, nataka nikupe hii habari. Hakuna siku utafanya jambo watu walikubali wote. Lazima kuna mtu atakwambia hiki hakiko sawa. Ni kawaida, ni sehemu ya maisha. Jifunze pia. Unaweza ukaona kweli hakiko sawa au ni mawazo yao. Usiweke mambo moyoni, samehe. Sita, upendo wa dunia na tamaa zake. Msiipende dunia na yaliyomo. Sasa dunia inaletwa mbele yetu, inavutia, ina mvuto fulani hivi. Ukitazama inapendeza kweli kweli. Na bahati mbaya karibia vitu vyote vinavyopendeza vina hasara. Vyote, nenda ukachunguze, hata kwenye vyakula. Vyote vitamu, au niseme asilimia kubwa. Niambieni chakula kitamu ambacho hakina madhara. Taja kimoja. Samaki, Kristo wa neema yote. Kuna mamekuri yako humo ya kutosha kabisa. Tena kwenye kizazi hiki ambacho kila mmoja anakimbilia sato sato. Na hapa unadanganywa, wanakuambia wanatoka ziwa Victoria. Kuna wengine wanafugwa humu humu. Wamepigwa antibiotic mpaka basi. Hakuna. Labda vitamu kama asali, mayai ya kienyeji hayana mpinzani. Hayana mpinzani mpaka dakika hii. Sijawahi kuona mpinzani. Kuna mmea mmoja huko kule Rwanda wanalima, lakini mimi nachukulia Nairobi. Kuna bwana mmoja kule anauza, inaitwa stevia. Utakapoona huo mmea ni mtamu kweli kweli, wanasema ni mtamu mara 10 kuliko sukari ya kawaida, na haupandishi sukari. Ukipata ule ambao umekaushwa vizuri, ndio mmea ambao nimeuona ni mzuri, hauna tabu, ila tu kwa wengine unaweza ukasumbua tumbo, ila kwangu mimi nasonga mbele, naendelea kuutumia. Vingine vyote tabu tu. Asali ni nzuri ukiitumia kwa kiasi bila kuichemsha. Habari ya asubuhi na ya jioni. Kwa hiyo bado iko kwenye mdahalo. Usipende dunia. TV. Mtu yuko tayari amke saa 6 usiku akaangalie mechi mpaka saa 10. Lakini mwambie amka saa 9 uombe. Dakika 2 amesinzia. Mlai kuona ile clip iliyosambaa ya jamaa anamkemea Mungu. Yaani kwa sababu ya usingizi, ameomba yuko kwenye usingizi. Baba, katika jina la Yesu, ushindwe Yesu, au ushindwe shetani. Lakini katikati kidogo aseme ushindwe Yesu. Lakini mwambie kuna Arsenal. Na bahati mbaya hayo matimu yote ambayo mnayashabikia yote, nendeni mkaangalie historia zao. Yote ni wale wale nilikuwa nasema mchana hapa. Wote. Ukiona tu inakuwa mashuhuri kuna roho iko nyuma yake. The Gunners. Mashetani wekundu. Si kutosha tu kusikia hilo jina limetosha lenyewe. Mashetani alafu wekundu. Wewe jiulize, wanaume wote wale kwenye ule uwanja, wote walioko pale wanakimbiza kampira aka. Si wakalime. Haya, sikia hiki ambacho nakwenda kusema, alikisema mchungaji mmoja wakati anahubiri hapa, nimemsikia. Kinazuia uwepo wa Mungu, unafiki. Nimesema nini? Hivi ni nani alikuwa anasema? Kama vile nisikia mchungaji mmoja akifundisha hapa. Niwaambieni, kama kuna kitu hata ufanyeje, kama kipo kwenye maisha yako, muombe Mungu akiondoe. Kinaondoa uwepo wa Mungu, ni unafiki. Kama kuna kitu unakiona kwa mwenzako, omba hekima ya namna ya kumwendea. Haleluya. Omba hekima ya Mungu. Mungu nisaidie nimwendee nikamwonye mwenzangu. Sio unampiga tabasamu la Kichina la kupigia picha, lakini ukitoka hapo moyo wako hauko hapo kabisa. Usidhani ya kwamba kwake umemzuia hajui, lakini Mungu anasoma moyo. Na Mungu hawezi kukaa kwenye mazingira kama ya mtu huyu, hawezi kabisa. Anachukia unafiki. Haya, mauaji. Nikisema mauaji, watu wanaweza kufikiria tu habari ya kumuua mtu, kumwekea sumu. Ndio, yapo, yanafanyika hivyo.
Unashangaa fulani kapanda cheo, watu wa roho zinawauma kule maofisini. Kuna story ukisikia mpaka zinasikitisha kabisa. Yaani mtu tu kapanda cheo kuwa manager, wenzake roho zinawauma, wanamwekea nini? Hivi hiyo akili ni akili gani? Lakini maandiko yanasema watu wa kale wamesema usiue, bali mimi nawaambia amuoneaye hasira ndugu yake huyo ni muuaji. Kwenye hili kundi la uuaji, hasira na uwivu vinaingia kundi moja. Roho ya uwivu ukitaka uishinde, shangilia mafanikio ya mwenzako hata kama roho inauma. Yaani iambie roho yako utauma, lakini naenda kushangilia mpaka utaidhibiti, itaisha. Kuna kitabu kimoja wainjilisti watanisaidia kwamba kinaitwa jina gani kwa sasa, lakini kwa lugha ya mkoloni wamekiita Adventist Home. Zamani kabisa wakawa wamekiita Nuru kwa Kanisa. Sasa hivi sijui wamekiita sijui ni kitu kama kinaitwaje mwinjilisti? Hayupo. Nyumba? Kitu kama hicho. Ndio nyumba, nadhani kitu kama hicho. Lakini pia kuna kutayarisha njia sehemu ya kwanza na ya pili. Hizi content zote utazikuta hapo. Ellen White anasema hivi, moja ya njia ya kuwa roho ya uchoyo ni kuwa mkarimu hata kama roho haitaki. Yaani kuna saa unasukumwa kutoa kitu, roho inagoma, iambie, ongea nayo. Iambie nakuelewa, ila nitatoa. Hizi nguo nimeamua nikagawe. Karoho kanauma. Hivyo hivyo na wivu ni hivyo hivyo. Wivu ni uuaji. Kwa sababu kama ufurahi maendeleo ya mwingine, ina maana kwamba unataka asiwepo duniani. Kuna watu wengine, yani Mungu angeliwafundisha, mkajua tu, samahani nitumie hii lugha, sijui nibadilishe kidogo. Mnajua uchawi ni formula? Mnajua uchawi ni formula? Hamjui? Haya, niwaulizeni swali. Ukimkuta kijana wako ambaye anafuga mbuzi pale nyumbani au ng'ombe, mmepatana kwamba malipo yenu atakuwa ni ng'ombe au mbuzi weusi. Ukamkuta ana likaratasi jeusi, anaweka kwenye maji pale wakati ng'ombe au mbuzi wanakunywa wakiwa na mimba. Alafu unashtuka kila wakati wanaozaliwa ni weusi ili aweze kupata zaidi. Ukimfuma akifanya hivyo, utamuitaje? Ongeeni kwa sauti, utamuitaje? Haya, akifanya Yakobo, naongea na watu au na binadamu. Yakobo alifanya hakufanya? Si alichukua mti? Tena mti wa nini? Ongeeni kwa sauti. Mti wa nini? Mlozi. Mlozi nini? Yaani kuna watu wananitazama, huyu pastor anaongea vitu gani? Vipo kwenye Biblia. Akaambiwa ukatekate uwe na mabaka. Si ndio hivyo jamani? Weka kwenye nini? Kwenye maji. Shida hii Biblia tunavyoisoma, sisi tunaisomaje? Una habari kwenye Biblia yako hapo kwenye Torati, kuna kipengele ambacho unamwapisha. Anasema mtu akiwa na roho ya wivu kwa mke wake, yaani ukihisi mke wako amechepuka, ukimuuliza anakataa. Kuna kipengele kipo kwenye Torati ambacho unafuata taratibu. Kiko hapo kwenye Biblia. Na unachukua maji kwenye Torati hapo, na udongo unachanganya, na unamuuliza mara ya mwisho tena, nasema ni mbele ya kuhani. Unamwambia hivi ni kweli? Akisema ni kweli, humwapishi. Mimi sijafanya chochote, usimwapishe. I mean, sorry. Yaani akikubali kwamba nimekosea, unamwacha. Ila akiendelea kukazana, anasema mpe yale maji anywe. Alafu kuna maneno anatamka. Siyasemi. Wewe unataka niyaseme maneno ili nini? Siwezi kukuambia. Sasa nataka kusema hivi, kuna watu Mungu hatawafunulia mambo, maana mkiyajua mtayatumia kinyume. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa au hujaelewa. Hajaelewa, nasogea. Wanafunzi wake wakamwambia, mbona unaongea nao kwa mifano?
Akasema ili kusikia wasikie, lakini kwa nini? Kwa nini? Kuna formula watu wakizijua, hata kama ni mpagani akizifuata zinaleta matokeo. Ndio maana kuna wapagani kabisa hawamjui Mungu na hawaabudu mashetani, ila wana hela na mbinguni hawaendi. Shida yako unachanganya na mbingu. Yaani ili uingie mbinguni ni Yesu Kristo. Haleluya. Sasa pastor, unamaanisha nini? Moja ya kanuni ya kualika uwepo wa Mungu maishani, furahia maendeleo ya watu. Haleluya. Yafurahie, wapongeze. Tena ukiona njia za kumsaidia mtu atoboe, msaidie. Hiyo ndiyo kanuni. Omba ujazo wa Roho Mtakatifu. Nimesemaje hapa? Kuna tofauti ya uwepo wa Roho na ujazo wa Roho. Vitu viwili tofauti kabisa. Watu wengi hapa wana Roho Mtakatifu, lakini ikija hoja ya ujazo tofauti kabisa. Kwa hiyo omba ujazo, maana Roho Mtakatifu ndio uwepo wa Mungu. Nijibu swali moja la msikilizaji au mtazamaji aliyeuliza wakati tunaendelea kwenye kipindi chetu. Akasema, mchungaji, nimewekewa mikono na watu ambao najua kabisa sasa baada ya kuchunguza hawatumii nguvu za Mungu, na hata keki nimekula. Sasa nifanyeje? Ni kutubu. Si ndio hivyo jamani? Tubu, rejea, omba, Mungu atakusaidia. Hiyo roho itakutoka. Kama ipo itakutoka kabisa. Omba kwa imani. Jitenganishe na hizo madhabahu. Jitenganishe kabisa na usirudi tena. Lakini usisahau kuna watumishi wa Mungu kila dhehebu. Ngumu. Ni ngumu kuimeza, hasa ukiwa mimi. Mmenielewa? Someni vitabu vyetu viko pale. Ellen White anasema Bwana anao watu wake. Tena anatumia neno ngumu kuliko niliyosema mimi. Anasema katika makanisa yaliyoanguka. Ndio maana ile tokeni kati yake enyi watu wangu. Wanakuwaje watu wake na wako Babeli? Ina maana anawajua hata wakiwa Babeli. Haleluya. Yaani kuna mchungaji yuko kule kabisa, yuko kule unamuona kabisa, hajui kinachokijua wewe. Wewe umeshampigia mstari, lakini Mungu akimtazama, huyu ni mtumishi wangu. Saa yaja tu nitamuita. Na ile saa ikifika wakiitwa watatoka. Kinachoniogopesha nikisoma hizi nabii katika vitabu vyetu ni kitu kimoja tu. Anasema wako Waadventista wengi sana ambao kwa sasa wanapasha moto viti. Ile saa ikifika wataondoka. Mmesikia takwimu ya hili kanisa hivi karibuni, General Conference, idadi ya waasi inaongezeka. Ifuatilieni, ipo. Idadi ambao wanaacha kanisa ni kubwa. Mimi nilivyoisoma watu wakaanza kushtuka, lakini mimi naiona kinabii pia. Inaweza ikawa katika sura nyingine ya kinabii. Kuna watu inabidi watoke ili wengine wafanye nini? Waingie. Kwa wewe endelea kucheza hapo. Huenda kuna mtu unampashia tu kiti moto hapo. Na moja ya vitu vinavyowatoa ni misukosuko. Ndiyo maana jioni ya leo nahitaji tuangalie siri ya ushindi wa Gideon. Haleluya. Mimi nawasihi kwa neema ya Bwana. Kuna watu waliimba kawimbo, sikumbuki ni kwaya gani, nikakapenda, nimeona sikiliza, anasema hatoki mtu hapa. Ni kwaya gani ile waliimba jamani? Ni Chidachi. Yaani natakiwa uwe king'ang'anizi, useme hatoki mtu hapa. Mtaleta mikwala yenu yote, mtaleta maneno yenu, yani hunitoi kwa Yesu, tukana kwa Yesu siondoki. Baki hapo hapo, ndipo palipo na wokovu wako. Shetani akigundua kwamba ukisemwa utaondoka, atakusema. Ataandaa wasemaji mahali wata ni pastor amewasema hapa. Kuna watu ni masia ye FBI. Na wana influence kweli kweli. Wakisema jambo linaaminika. Mungu atusaidie. Fungua kitabu cha Waamuzi.
Sura ya 6. Ukifika hapo sema amina. Waamuzi sura ya 6. Ukifika hapo sema amina. Kama hujafika sema nisubiri. Awamu hii hata msomaji hayupo, nataka twende wote. Na kuruhusu tumia Kiswahili chako cha zamani cha Kiunguja. Hakuna shida. Ukifika hapo sema amina. Fungu la 7. Waisraeli walipomlilia Mwenyezi Mungu, Mungu awaondolee taabu walizopata kwa Wamidian. Mwenyezi Mungu aliwapelekea nabii, naye akawaambia, Mwenyezi Mungu, Mungu wa Israeli asema hivi, niliwatoa nchini Misri ambako mlikuwa watumwa, nikawakomboa mkononi wa Misri wote waliowakandamiza, nikawafukuza watu mbele yenu na kuwapa nyinyi nchi hiyo. Kisha nikawakumbusheni kuwa mimi ndimi Mwenyezi Mungu Mungu wenu, na kwamba msiheshimu miungu ya Waamori ambao nchi yao mmeichukua, lakini hamkuisikiliza sauti yangu. Stop hapo kidogo. Unanisikiliza? Unajua baadhi ya makabila waliyaondoa yote yakabaki machache, lakini walipokanyaga kwenye ile nchi wakaanza kuiabudu miungu yao. Utaniuliza, kama baadhi ya makabila yaliondoka lakini bado wakaendelea kuabudu ile miungu, nini kiliwasukuma waabudu ile miungu wakati makabila hayo hayapo? Tuliza ubongo wako. Unapokanyaga kwenye ofisi yoyote, naongea na watu wengine, baada ya hapa Mungu atawapa neema, mtapanda vyeo, mtaingia kwenye ofisi hiyo. Ofisi hujui aliyekuwa hapo ni nani na alikuwa anamwabudu Mungu yupi. Hata kama ameondoa vitu, influence inabaki. Mtazame jirani yako, muulize, umeelewa au wadadavue? Amesemaje? Nyie mnaosafiri kikazi, mnaenda kwenye mahoteli, unalala mle ndani, unaingia tu kwenye chumba unalala. Usilale kama kuku. Huwezi kujua kuna atmosphere, uwepo gani uko pale, hali anga ya kiroho, labda nitumie hiyo lugha. Mzee Madoshi atanirekebisha maana anajua Kiswahili kuliko mimi. Yaani ile hali anga ya pale, lazima ukifika utawale kile chumba kwa nguvu ya Mungu kwanza. Na moja ya njia nzuri ya kutawala chumba unapolala kwenye hoteli, kwenye guest yoyote, ni nyimbo. Haleluya. Wakati wa hizi nyimbo ukifika unaimba zile nyimbo tenzi za rohoni, tumwimbie Bwana, sijui nyimbo za Kristo, unaimba mle ndani. Pale hatuangalii unaweza kuimba au huwezi. Sio kwenye kozi ya Mwalimu Kiria hapa hapa. Yaani pale hakuna. Pale ni, hata kama sauti yako ni ya 7. Imba tu. Unakaribisha uwepo. Haleluya. Mmoja kati ya watu ambao nimekutana nao leo akanisimulia story ambayo inatokea kwenye biashara yake. Anakuta mauzauza, mara damu, mara nini. Tumeomba, nikamwambia kitu rahisi sana. Nikamwambia wewe kachukue Biblia, nunua Biblia. Biblia yako ibaki kwenye biashara yako. Basi. Kuwa na Biblia yako ya kwenye biashara inakaa pale. Uwepo wa Mungu. Kama umefika mahali kwenye hoteli umeenda kulala pale na Biblia yako, usiweke Biblia kwenye pochi, iache mezani, wafanya usafi waje wajue kuna Biblia. Haleluya. Sasa mchungaji, tufanyeje? Wewe umefanywa kuwa mwalimu mkuu, umeingia kwenye ile ofisi pale pa. Wengine mnafungwa na ile roho ya kushindwa kwamba na nyie pia ni ukuhani wa kifalme. Unaanza kutafuta mzee wa kanisa, njoo uweke wakfu ofisi yangu. Mzee naye hapatikani, shemasi hapatikani, siku zinaenda, siku zinaenda. Usisubiri habari ya watu. Kama ukiwaita ukiwapata sawa, lakini kama wamekosekana, ukiingia kwenye ofisi yako, kaa kwenye kiti, tamka kwa jina la Yesu Kristo, ahadi ya Mungu kwangu ni hii, mahali mtakapo pakanyaga patakuwa penu. Kwa hiyo kuanzia leo nimekanyaga hapa kwa jina la Yesu Kristo. Huna haja ya kuwa na maneno mengi, yanatosha. Uwepo wa Mungu umeualika mahali hapo. Haleluya. Mungu anasema niliwaonya, lakini mkaabudu hii miungu mingine, kitu ambacho sikupenda kabisa. Angalia fungu la 14.
Mwenyezi Mungu akamgeukia akamwambia, ndio fungu letu kuu, nenda kwa uwezo ulionao, samani ni 16. Nenda kwa uwezo ulionao ukaikomboa Israeli kutoka kwa Midian, na mimi ni mimi ninaye kutuma. Fungu la 15. Gideoni akamjibu, tafadhali Bwana, nitawezaje kuikomboa Israeli? Ukoo wangu ndio dhaifu zaidi katika kabila ya Manase, na mimi mwenyewe ni mdogo kabisa katika jamaa yetu. Mwenyezi Mungu akamwambia, nitakuwa pamoja nawe, utawaangamiza wa Midian kana kwamba wamekuwa mtu mmoja. Haleluya. Sikilize Ellen White anachokisema hapa, alafu baadaye uone kwa kina. Kwenye kitabu cha Patriarchs and Prophets ukurasa wa 290. Naomba nisome kwa lugha ya mkoloni alafu nitaweka vizuri. The path where God leads the way may lie through the desert or the sea, but it is a safe path. Hallelujah. Njia ambayo Mungu anaongoza inaweza kupitia jangwani au baharini, lakini ni njia salama. Nimefunga notes zangu ili nikuelezee, tuingie kwenye maombi. Kaa vizuri sasa. Gideon anatokea kabila la Manase. Wanadharaulika, ni watu wa chini kabisa. Tena yeye ni mdogo, kwa hiyo kwenye ukoo hata kwenye urithi hayumo. Lakini kuna mtu ameomba kule, akaomba akaomba, watu wanalia, Mungu ingilia kati, Mungu tusaidie. Nabii akaibuka anawaambia, kosa lenu mmeabudu miungu mingine, sasa rudini mkamwabudu Mungu wa mbinguni. Gideon hata yeye hajijui ya kwamba ameandaliwa kwa ajili ya kuokoa taifa la Israeli. Yeye yuko tu hapo, na anasema kwamba wakati alikuwa anapura ile ngano yake, amebana mahali ili Wamidiani wasimuone, maana walikuwa na tabia wakati wa kuvuna ngano ndio wakati wanakuja kuvamia Israeli na kuchukua ngano yao yote. Kuna watu ambao mnanisikiliza, mnapitia hali kama hii bila kujua inafanana kabisa na hii. Wakati ukipata mshahara tu ndipo magonjwa yanakuja, ndipo shida zinaibuka. Mtoto wa fulani imetokea hivi, mara unasikia mtoto wa mdogo wako kavunjika mguu. Ukisikia kavunjika mguu, sasa wamekupigia simu na picha wanakutumia. Wana uwezo wa kununua data yao ili wakutumie picha, lakini hawawezi kumpeleka hospitali mpaka watumie hela. Mungu atusaidie sana. Wengine ni wazaliwa wa kwanza, inawakuta hii sana. Mzaliwa wa kwanza ambaye namuongelea hapa sio mzaliwa wa kwanza wa namba tu. Unaweza ukawa wa namba pamoja na cheo, lakini unaweza ukawa wa namba usiwe na cheo. Kuna watu hapa kwa kutoka tumboni wewe ndiye wa kwanza, ila Mungu alipokutazama akasema hiki cheo sikupi, nitampa mdogo wako. Kuna mtu yuko hapa, wewe ni watatu nyumbani kwenu, lakini kiukweli mbele za Mungu kwa cheo wewe ndiye wa kwanza. Utajijuaje? Namba moja, shida karibia zote wanakuuliza wewe. Watajadili huko kijijini, mwisho anasema mpigieni fulani. Unaonaje hili jambo? Na ukitoa ushauri wako wanausikiliza, wanaufuata. Usije ukajawa na kiburi. Ule ushauri uliotoa ukausikiliza sio kwa sababu una akili sana, ila ni kwa sababu ya koti Mungu aliyokuvalisha. Haleluya. Chunga sana. Ukisikia kuna kakitu kanapanda, wewe una akili sana, kwambie shindwa kwa jina la Yesu. Ni neema ya Kristo. Ni koti uliovalishwa na Mungu mwenyewe. Mnakumbuka koti la Yusufu lilikuwa na madoadoa. Ujue kwenye hilo koti lina madoadoa, usije ukasahau. Kuna sehemu ni nyeupe, kuna sehemu kuna madoa mengine. Kwa ukubali kubeba yote. Kuna siku utaumwa, utalazwa hospitali, watatoka Tarime, watakuja kukuangalia Benjamini, watakupa pole. Na siku ya kuondoka watakuomba nauli. Beba na hayo madoa pia. Na nikwambie doa lingine ukubali kulibeba. Hilo koti ukibeba lina madoa doa. Kubali tu kulibeba. Lina madoa, lina baraka zake lakini lina madoa. Itafikia hatua ambayo unamsaidia mtu. Siku huna, wanakusema kana kwamba mnadaiana. Tena wanajadili na Mungu atasababisha mpaka usikie. Anasemaje Hana wakati ndo amenunua gari la pili? Anasemaje Hana tunasikia anajenga nyumba Ntiuka?
Sasa unajiuliza, mnafanya biashara, tunafanya biashara pamoja au nimewaajiri ili niwalipe? Ukisikia yote jua wewe ni mzaliwa wa kwanza wa cheo. Ukiyasikia jua kuvuna baraka katika hayo, na namna ya kuvuna baraka ni hii: acha kulia, acha kuomboleza. Ukisikia yale maneno, piga magoti, mwambie Mungu, ninakushukuru kwa cheo ulichonipa. Kama ulivyobariki watu wa Agano la Kale, mzaliwa wa kwanza alikuwa anapewa double portion, mara mbili. Mwambie niongezee ili nikabariki ndugu zangu. Kwa taarifa yako, mzaliwa wa kwanza wa cheo, utawasaidia watoto wa dada zako, utawasaidia watoto wa ndugu zako, na baada ya kuwasaidia watakusema limeze nalo. Usianze kusema sasa, yani mimi niwasaidia alafu hakuna. Gideon ni mdogo, lakini mbele za Mungu ni mzaliwa wangapi jamani? Wa kwanza. Wakati ule anapepeta anaogopa, ghafla katokewa na malaika. Chap! Yule malaika alipomtokea tu akamwambia, amani iwe kwako shujaa. Yaani kajamaa kanajiuliza, unaniita shujaa, sijaua hata nyoka. Siku moja tulikuwa sehemu moja inaitwa Mbala, tunafanya mkutano wa makambi pale kwa Masai. Alikuja Pastor Lekundayo pia na wengineo pale. Sasa kuna mzee wa Kimasai tumekaa naye. Ni mzee karibia miaka kwenye 90 hivi. Amekuja pale maana mke wake mdogo ana miaka kama 16. Sasa mnashangaa nini jamani? Alikuwa anasali pale. Sasa huyu mzee akasema ngoja nije nione hili kanisa ambao anakuja kusali huyu. Akaja bwana mmoja hivi. Huyo bwana ni master guide yao ambao hawajafundishwa umishonari. Ni master guide lakini umishonari hajui. Watu wote waende kanisani, wote waende kule, waende, waende, wote, wote, wote. Mzee, unafanya nini hapa? Na uende kule. Yule mzee akamtazama. Unajua ile jicho la Kimasai. Alafu akageuka huko akatuuliza, huyu kijana ya nani? Yaani hiyo kesi inapelekwa kwa baba yake maana hajafunza vizuri. Sasa mzee Lekundayo alishatuambia kwamba hao wazee wa Kimasai ukitaka wakukubali uwaheshimu. Kwa yule kijana tukamfokea fokea pale akaondoka. Yule mzee akasema, huyu hajui, mimi niliua simba hapa. Anatuonyesha kichaka, anasema hapo ndani hapo nimeua simba. Yaani kwa lugha nyingine mimi ni shujaa. Sasa aka mtoto wa nani huyu? Ndugu zangu mlioko hapa, inawezekana hujaua hata nyoka, lakini Mungu anakuona kama shujaa. Haleluya. Mnamkumbuka huyu jamaa Daudi huyu ambaye namsema kila siku? Anamwambia Sauli, usinione hivi, nimeua dubu. Alafu anamwambia hata akiwa ameshika mtoto wa kondoo mdomoni huwa mimi nampokonya. Nikana kwamba anamwambia Sauli, tangu wewe uanze ufalme umewahi kuua hata chatu? Hakuna. Gideon anakutana na malaika, anamwambia wewe shujaa. Na anamjibu straight, anamwambia haiwezekani kuniita shujaa, tunateseka hapa, yuko wapi Mungu? Akamwambia ndio nimekuja kukuambia sasa nini cha kufanya. Kuna vitu nahitaji uweze kuviona kuanzia hapa. Gideon alipojua anaongea na nani, akamwambia nimesikia maneno yote, ila nakuomba jambo moja tu, usiondoke mpaka nikuletee zawadi. Hatumpi Mungu sadaka kwa vile ni mhitaji. Tunatoa sadaka kwa sababu ni ibada kwake. Anasema nimekutambua wewe ni nani, subiri hapa nikuletee zawadi. Kumbuka ni malaika, ameona ishara zote ni malaika. Nilisoma ile zawadi aliyoleta mpaka nikashangaa. Eti akaenda akachukua mkate usiochachwa, akachinja na ndama mzuri, akapika, akatengeneza supu, akaleta. Mimi mnavyoniona hapa nimesimama naongea na nyinyi, Mungu ananipitisha kwenye mafunzo ambayo yananinyenyekeza kila kukicha. Nakutana na vitu vya ajabu mpaka unashangaa kabisa. Siku moja siwezi kusahau, tulikuwa tupo kwenye mkutano, nadhani ya vijana wa Mahubiri TV wanaweza kukumbuka ile tukio. Tunamalizia mkutano, akaja binti mmoja, nadhani kwa ni Nyakanazi, akaja straight anatusalimia pale, anasema muende na amani ya Bwana iwalinde. Anakuja kutoa kwenye sweta lake shilingi 2,000, ananishikisha mkononi.
Ananiambia maji ya njiani. Mimi nikimtazama nafsi inaniambia wewe ndio ufanye nini? Mmenielewa au hamjanielewa? Unajiuliza. Tuko pale nimeshika, yani anaondoka huku nauliza, niiweke mfukoni au nimrudishie? Sasa niliokuwa nao akasema mbona umeshikwa na butwa? Nikamwonyesha mmoja, nikakunjua mkono wangu nikamwambia umeona hii? Akatazama sasa. Shilingi 2000 ndio. Sasa mimi namjua huyu binti. Namjua. Nikamwambia muite haraka sana. Akaenda akamuita akaja. Nikamwambia nini kimekugusa? Akanambia mchungaji, sina namna ya kumwambia Mungu asante, sijakupa wewe. Mtoto binti mdogo sana. Nikamwambia unamaanisha nini? Anasema sina namna ya kumwambia Mungu asante, lakini nataka nikwambie sijakupa wewe. Yaani unajua anaongea lugha ambayo ni ya kithiolojia, ukimwangalia anajuaje haya mambo? Kumbe ni Mungu anaongea ndani yake. Haleluya. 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 Kesho kwa neema ya Bwana tutakuwa naye kwenye makambi hapa. Yuko hapo Udom mwaka wa 3. Sasa nini kilitokea? Akija kesho nitampa muda aseme mwenyewe. Lakini nataka kusema hivi, unapotoa sadaka yako usiwaze kumpa mtu, unampa Mungu. Haleluya. Haleluya. Sasa mchungaji, na wewe ulifanyaje na ile shilingi 2000? Niliondoka nayo. Mimi niliibeba. Serious kabisa, nikaibeba ile shilingi 2000 nikaenda nayo, na nilikuwa naitunza kweli kweli. Na mimi nilienda kuitoa mahali ambako Mungu aliniongoza kuitoa. Haleluya. Gideon akasema subiri. We malaika unampa chakula? Asema nimeleta supu, nimeleta na mkate. Kusikia mkate kwenye Biblia sio mkate, sio buffalo, ni chapati. Nilivyosoma hapo anasema alivyoletewa tu. Malaika anamwambia iweke hapo. Alafu malaika alikuwa na fimbo. Akasema mwaga hapo. Akamwaga. Akachukua ile fimbo yake akagusa. Vitu vikaungua. Vilipoungua nini kilitokea? Akapitia hapo. Utakaa hapo kweli? Wewe unamuona mtu kapotea, utakaa hapo? Sasa kwa nini nahitaji uanze kuona hatua ya kwanza? Wote waliokutana na Bwana walitoa sadaka, sio kumhonga Mungu bali kumwabudu. Ndio maana leo tumekata hili somo la habari ya kutoa sadaka sasa hivi kwanza, ili mje kutoa mkiwa mnajua mnamwabudu nani? Mungu. Elewa hii. Mimi zamani nilikuwa naogopa kufundisha ya masomo kabisa. Zamani Mungu alinifunulia muda mrefu kabisa. Lakini kila nikisema kufundisha nilikuwa naogopa. Unasema ulikuwa unaogopa nini? Nilikuwa naogopa kwa sababu wakati huo kulikuwa na wimbi kubwa sana la wachungaji ambao wanatumia ya masomo kwa ajili ya kujinufaisha wao. Kwa hiyo akifundisha leta sadaka, kumbe lengo ni yeye mwenyewe. Wengi sana. Na angalieni huko wengine mmeshaenda maeneo mengi sana. Ukienda kuombea unaambiwa tanguliza nini? Sadaka. Hiyo sioni kama hiyo ni biashara, sio maombi hayo. Maandiko yanasema mmepewa bure, toeni namna gani? Bure. Usiku akamtokea akamwambia, cha kwanza Gideon, nenda ukavunje miungu iliyoko hapo nyumbani kwenu. Lakini nilikuwa nasoma hilo andiko hapo, kabla ya kuvunja miungu Mungu anamwambia niletee kwanza ndama. Mmeona jinsi ambavyo sadaka inavyoenda na process za kuvunja vitu. Jamani, naongea na watu au na binadamu. Nahitaji kuvunja kwenye ukoo wetu kuna changamoto za watu labda kuwa na pombe, au wengine kuharibika mimba, au wengine mambo ya talaka. Kuna vitu vingi sana unaviona kwenye familia yetu. Unataka tu uvunje kawaida. Ni ibada ndio itakayovunja. Ibada, nimesema ibada. Fanya ibada. Na hii ibada wakati mwingine Mungu atakuongoza kabisa kwa mujibu wa maelekezo ya kimungu. Anaweza akakwambia unapofanya maombi ya kuondoa minyororo kwenye familia, chukua kiasi kadhaa kawape yatima. Usibishane na hiyo sauti. Na Mungu atakusemesha tu.
Kusemesha kabisa. Mwingine Dodoma hii hapa. Hapa hapa Dodoma hapa. Siku moja akaamua aingie kwenye maombi kwa ajili ya familia yao. Amekuta kuna kitu kinafuatilia, akafanya maombi siku tatu amefunga. Siku ya tatu anasema mtoto wake mdogo ambaye hajui vitu hivi kabisa. Mama amekaa pale anawaza, anaumia juu ya familia yao, anaumia. Mtoto mdogo akaja akamwambia, mama, mbona unalia? Anasema, pastor, nilikuwa natoa machozi bila kujua yanatoka. Anasema nikamwambia mwanangu, kwani nimelia? Akafuta yale machozi. Katoto kadogo kanasari kakamwambia, mama, ukanunue kibweta cha kanisa. Alivyomwambia rudia, mtoto hakurudia ile sentence tena. Sasa umesema nikanunue nini? Akasema, kwani nimesemaje? Akanipigia simu akasema, pastor, mtoto ameongea hivi. Nikamwambia amesema, ametoa wapi hilo neno? Anasema nimemwambia rudia, hajarudia tena. Nikamwambia hiyo ni sauti ya Mungu, kanunue kibweta. Anasema lakini mchungaji, kuna kitu sijakwambia. Nikamwambia nini? Anasema nilikuwa ninaombea habari ya familia yetu. Tuna changamoto hii na hii na hii na hii. Wao walikuwa na changamoto ambapo watu wakifika umri wa miaka wa kiume, lakini wakifika umri wa miaka 19 hawavuki. Kwa hiyo waliobaki wengi ni wanawake, ndio wengi waliobaki. Kwa hiyo Mungu tu akamsukuma kuombea jambo hile. Sasa ona kizingiti amekutana nacho. Nikamuuliza unasali kanisa gani? Akanitajia moja wapo ya makanisa yetu hapa. Akaenda akamwambia mzee wa kanisa kiongozi, nahitaji kununua kibweta. Mzee wa kanisa akamwambia tunacho, hatuna haja ya kibweta. Akanambia pastor amesema wanacho. Nikamwambia nipe niongee na huyo mzee. Mzee nikaongea naye, nikamwambia mzee, sikiliza, hapo kuna sauti ya Mungu ya sadaka ya ibada. Asa pastor tunacho, labda tumuelekeze kwenye kitu kingine. Hapana. Wahazini mnajua hii sheria hii ipo kabisa kwenye kanuni ya Wasabato kwamba sadaka ya mtu ilipoelekezwa isibadilishwe nini matumizi yake. Namshukuru Mungu, mzee tukavutana vutana hapo, mwisho nikamwambia hata hivyo mimi nakosea kuongea na wewe, ngoja nimpigie pastor. Nikampigia pastor wake pap, nikamwambia pastor kuna ABCD. Akanambia mchungaji subiri, naenda hapo kanisani hapo sasa hivi. Akaenda mchungaji kufika pale akamwambia mzee, huyu mama tumpe budget akatengeneze kibweta kije hapa, vikiwa viwili kuna dhambi gani? Akaenda akatengeneza kibweta vizuri, kikaletwa. Kilivyoletwa ni bora kuliko kile cha awali. Sasa tulivyo na roho ya aina yake, wazee tena wakasema hiki kibaki hapa, hiki cha zamani kiende kundini. Lakini na habari njema ambayo nataka nikwambie, ndio sababu ya mimi kuambia hii story. Baada ya kile kibweta kuwekwa wakfu kanisani, yule mama anasema alisikia amani ya moyo kuanzia hapo. Haleluya. Tangu jana nilikuwa ninamtafuta, tangu jana, maana napenda ile kanuni ya kwamba sitoi ushuhuda wa mtu bila kumuuliza kwanza kwamba niweke mipaka wapi na wapi. Tangu jana nimekuja kumpata mchana, wakati watu wanaingia ingia hapo, nikamwambia subirini kidogo, akaniruhusu. Kilichonigusa ni hiki, nimemuuliza Mungu amekujibu namna gani? Akaniambia pastor, tunao vijana wa kiume kwenye ukoo wamevuka ile miaka sasa hivi. Kitu simple. Sasa wewe unanitazama, ukisikia Gideon unaweza ukadhani kwamba Gideon alikuwa mtu mmoja ambaye alikuwa na imani kali sana. Mungu alikuwa anamkuza taratibu. Gideon naye alikuwa na mashaka kama wewe. Hivyo hivyo. Usiku mmoja akasema nionyeshe ishara kama uko na mimi, nitaweka ngozi hapa. Alafu asubuhi nikiamka ijaye umande. Alivyoamka asubuhi ngozi imejaa umande mpaka akikamua hivi inaweza ikajaa labda kwenye diaba. Utafikiri Gideon ni mgogo. Kajaa hapo kabisa. Lakini mashaka akamjia. Haya mashaka yapo. Uko kwenye training, ni mafunzo. Kuna karoka akamjia akamwambia umande kwenye ngozi, mbona kawaida? Yaani hapo kuna muujiza gani? Akamrudia Mungu tena, Baba usinielewe vibaya. Awamu hii naweka ngozi. Ila Ikauke kau usiku mzima, kwingine kote pajae maji. Mungu akamsikia, ikawa hivyo hivyo. Sasa wengine wakisikia hii story wanaichukua kama ilivyo kwenye maisha yao. Wewe, kila mmoja ana namna yake ya Mungu anamsemesha. Ukisikia mtu alipata mchumba sahihi kwa njia ya ishara, usiige. Na mimi naenda kupanda mahindi. Moja Luka, lingine Bashungwa. Unafanya majaribio ya kilimo? Hapana. Gideon anaelekezwa na Mungu na anakubali. Nimepiga mahesabu hapo, alitoka na watu zaidi ya 32,000 wanajeshi walimuitikia. Lakini kufika katikati Mungu anamwambia hawa ni wengi, waambie kama kuna mtu yoyote ambaye ni muoga, mwambie arudi. Na mimi nakwambia, ukiona katika safari yako ya kuelekea katika mafanikio yako kuna watu wanakuacha, usilalamike. Mungu aliona hawafai kwako, waache waende. 22 wote wakaondoka. Mungu anasema hata hawa ni wengi bado. Bado ni wengi. Endelea kupunguza. Nenda waambie wanywe maji. Utaangalia ambao wanatumia mikono, ambao wanaramba, wengine wanapiga magoti, wakapunguzwa tena. Bado Gideon ni kama vile ana wasiwasi, hivi idadi ya wanajeshi wachache kiasi hiki 300 kama sijakosea, hivi hawa kweli ndio watakaotosha hawa? Mungu haokoi kwa wingi, Mungu anaokoa kwa uwepo. Hoja sio idadi, issue sio connection. Unaweza kuwa na connection na hutoboi. Ni uwepo wa Mungu. Mungu anamsoma mtoto wake, anasema jamaa bado ni muoga huyu, ni muoga. Akamwambia sasa nenda kwenye kambi ya Wamidian, utasikia wanavyokusema. Sikiliza, Mungu akikufunulia ukasikia watu wanavyokusema, usireact, unaharibu dili. Yaani haijatokea bahati mbaya wanakusema na upo kwenye grupu na hawajui kwamba upo. Hiyo sio bahati mbaya. Mimi kuna mahali walikuwa wananijadili, mtu mmoja akasema, "Pastor, njoo uone." Nikamwambia nimo, nawaona tu. Nimo. Wanajadili kapande, ka clip. Wakajadili, wakajadili, wakajadili. Kuna mmoja anadai ananijua kuliko watu wote. Na mimi namtazama tu. Mungu akiruhusu uone, tulia. Mungu alijua Gideon ni mwoga, akamwambia Gideon, nakwambia uende kwenye kambi ya Wamidian, lakini kama we ni mwoga, mchukue mtumishi wako uende naye. Wakafunga safari wakaenda. Kitendo cha wao kuingia kwenye kambi, watu wasiwasikie, wanaenda mpaka kwenye hema na ni usiku wa manane na wanawasikiliza. Mmoja anamshtua mwenzake, usiku nimeota ndoto. Anasema, ndoto gani? Nimeona bonge la mkate linashuka likapiga kwenye mahema yetu. Mwenzake anamtafsiria ndoto, anasema huo ni upanga wa Gideon. Haleluya. Laiti ungelijua Mungu aliyeko ndani yako ni mkuu kuliko mpinzani wako. Nimewaambieni hivi, idadi ya upinzani unaopata inatuambia kiasi cha nguvu ulicho nacho. Ukiona kwenye maisha yako hakuna upinzani wowote, you are doing nothing. Yaani hata kuku akikuona hakimbii. Hey. Jamani, we influence yako ikoje? Mungu atusaidie sana. Ngoja niongee kitu cha mwisho tuingie kwenye hii ibada yetu. Waisraeli wamevamiwa na Wafilisti. Wakati wa sadaka ya jioni, Bwana akapiga radi. Haleluya. Maadui wanakuja hapo, wanatoa sadaka ya jioni, Bwana anapiga radi. Ninamaanisha, naongea na mtu ambaye unanisikiliza hapa. Leo mlikubaliana kabisa kupitia uongozi ya kwamba leo ni siku ya kutoa sadaka ya shukrani, lakini ndani ya moyo wako unajijua kabisa kwa moyo mweupe una kiwango kidogo. Usiache kumtolea Mungu kwa sababu ya kiwango.
Utakapokuja kutoa kwa njia ya maombi, Bwana atapiga radi mahala fulani. Naomba msimame. Sijajua kama wale ambao wana vitu vyao, kama kuna vitu ambavyo mmekuja navyo kwa ajili ya kutoa, ningetamani mvishike sasa. Vile vitu mvishike. Kama ni kuku, mahindi, vitu gani viko ndani mahala fulani kama hivi. Wale wenye vitu msaidiwe, kama ni vikubwa sana unaweza ukasaidiwa, mje navyo hapa mbele. Baadaye mtavirudisha. Hii ni kwa ajili ya ibada. Lakini kama kuna mtu yuko hapa na hana bahasha, nyoosha mkono wako uweze kupewa. Popote ulipo. Nyoosha mkono wako uweze kupewa bahasha. Asante sana. Mashemasi wako wapi wale ambao wana zile bahasha? Nimeona kuna watu wengi sana wanahitaji bahasha. Kama kuna mkuu wa kambi, sijui timu gani mnaweza mkasaidia ili kuweza kuongeza spidi ya kugawa bahasha. Kuna watu wako wengi sana hapo wanahitaji bahasha. Asante sana. Yes, safi. Kuna wengine wale kule upande ule kule wako wengi sana hapo. Wako wengi sana upande ule kule, bado nafikiri wengine hamjawaona. Mungu awabariki sana, Mungu awabariki sana. Naona bado kuna watu wanahitaji bahasha. Mkono wangu wa kushoto kule kuna watu wanahitaji bahasha. Mkono wa kulia kule wapo watu wengine pia wanahitaji bahasha. Nini siri ya Gideon? Ilikuwa ni kukua katika imani, siri ya kwanza kila siku. Lakini ibada yake ilikuwa ni ibada iliyojaa matoleo. Katika kila hatua alimwamini Mungu. Lakini katika kila hatua alijua kujifungamanisha na Mungu kwa njia ya matoleo. Mkishashika kila mmoja ana bahasha yake, wale wenye vitu vimeshakuja, nataka nitoe maelekezo sasa. Kuna mtu mwingine ambaye ana kitu, huenda anahitaji msaada, asaidiwe kubeba. Sijaona bado. Hawapo wale watu. Wale walionyoosha wakasema wana vitu wako pande gani? Njoni, njoni huku mbele kabisa. Kuna watu walionyesha kama wana vitu, ila sasa hivi naona wana pesa. Ehe, sawa sawa. Wale wenye vitu njoni mkono wangu wa kushoto hapa. Kama mnaweza mkapiga wimbo Twae wangu uzima sadaka ya daima. Wenye vitu njoni. Mungu awabariki sana. Naona kuna si ni mafuta, sijui ni asali, kuna kondoo, kuna kanga. Asante sana. Yote ni kwa ajili ya sadaka ya shukrani kwa mkutano wa makambi. Ni imani yangu kwamba wale ambao wanaangalia online wamepewa akaunti ya kanisa hili kule, nao waendelee kufanya kwa jinsi Mungu anavyowagusa. Asante sana, Mungu awabariki sana. Asante sana. Sasa naomba msikilize maelekezo, baadaye nitawaelekeza atakavyoimba huu wimbo. Nisikilize vizuri. Sadaka ulioishika mkononi tunaita sadaka ya shukrani. Moja ya kazi ambazo hii sadaka inakwenda kufanya, muweze kujua, moja ya kazi, Ni ujenzi wa makanisa, kusaidia makanisa yaliyoko vijijini huko ambao hawana uwezo wa jambo fulani. Ni mojawapo ya kazi yake. Lakini pia kuna baadhi ya mitaa inajenga nyumba za wachungaji na wanashindwa kumalizia kama kuwezeka zile nyumba na vitu kama hivyo. Wachungaji wao wanajua hii program ambayo inafanyika kwenye field hii. Wanasaidiwa kuwezeka zile nyumba. Ni mojawapo ya kazi yake. Lakini mnavyoona wachungaji wenu wanasafiri kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine kwa ajili ya mikutano hii ya uamsho. Ni mojawapo ya kazi yake hii. Ndio utakumbuka kwa sala na kwa sadaka watoa msaada. Sasa basi, hii sio mchango, hii ni ibada. Tunaifanya leo, tutafanya na siku ya Sabato. Mpaka nimepozi kidogo. Imebidi nitulie kutokana na aina ya mbuzi anayekuja. Au ndio mbuzi wa sadaka walionona. Ni kawaida. Sawa sawa, leo mshike vizuri maana huyo ni kondoo wa Ibrahim. Sasa wale wote ambao mna ile fedha mkononi, tuna vyombo viwili kama sijakosea. Niko sawa sawa? Vyombo vyetu hivyo ni vichache kwa umati wa watu. Unapotembea wakati ule wimbo unapigwa, praise team wanaweza wakapewa microphone wakafanya jambo hapa. Wakati huo wimbo unapigwa, twae wangu uzima, utakuwa unatembea moja kwa moja ukileta sadaka yako, ila hao wa vitu watabaki. Nitafanya maombi ya mwisho kabisa kwa ajili ya kila aliyetoa. Ila tu aliyemshika kondoo amshike vizuri asije akaleta madhara. Kama anakusumbua zaidi unaweza ukamweka mahala fulani pale, hakuna shida, akawa mbali na wenzake. Asante sana. Wale wote ambao mnatoa kwa njia ya mtandao, wakati huu unapotoa hakikisha ukibonyeza kile kitufe chako cha kuachilia. Na unajua wengine imeshaachilia saa hizi kwenda kwenye ile akaunti yetu. Fanya kwa maombi, fanya kwa maombi. Lakini hey, kuwa na mkataba na Mungu kupitia sadaka hii ya leo. Haleluya. Mwambie Mungu na kusogelea leo kwa shukrani kwa ajili ya jambo fulani. Na ushauri wangu, sikulazimishi, ni ushauri wangu. Tumia hii sadaka leo unapoitoa kubariki mipango yako ya mwaka unaoanza. Tumeelewana? Lakini Bwana akikuongoza kufanya vinginevyo, fanya hivyo. Praise team wako tayari, karibuni. Wakianza tu kuimba, we tembea. Ombi letu litakuwa la mwisho, mwishoni kabisa ndipo nitaomba. Twae wangu uzima. Huo wimbo ukianza tu, anza kutembea. Wale wenye vitu mtabaki hapo, kwa sababu baadaye tutaomba kwa ajili ya vitu hivi kwa ujumla wake. Karibu praise team.
Twae wangu uzima, sadaka ya daima, twae sana usiku, zikutukuze huku.
Anza kuja, anza kuja sasa. Unaweza kutembea kuleta sadaka yako. Unapotembea ongea na Mungu, ongea na Mungu, unaongea na Mungu, unaongea na Mungu.
Twae mikono nayo ifanye upendavyo, twae yangu miguu kwa uongozi wako tu. Twae sauti yangu niimbe kwa Mungu tu, itwae na midomo
Na wewe ambaye unahusika na hili ambao nakwenda kusema, ujue ni wewe, usije ukafikiria mtu mwingine, na utaitii sauti. Na kama kutakuwa na changamoto ambayo utahitaji msaada, tutakusaidia tu kwa sasa hivi. Lakini kuna tena sio mmoja, wakati unakuja kutoa sadaka, Mungu amekukumbusha habari ya ndugu yako fulani ambaye yuko mbali, na ukasikia kama sauti inakusemesha kwamba angekuwepo angefanya ibada hii ya matoleo kwa ajili ya jambo lake, lakini huyo mtu hayupo hapa. Lakini umeisikia hiyo sauti kama ilikuwa inasema ndani ya moyo wako. Wewe ndiye nayeongea habari zako. Naomba usogee hapa mbele tukusaidie nini cha kufanya. Mimi nimesikia tu Roho Mtakatifu akiniambia hivyo na huwa hakosei. Asante sana, Mungu akubariki. Mungu akubariki. Nasikia kama sio mtu mmoja, wakati ule umesikia hiyo sauti na kusemesha kabisa kwamba fulani angekuwa hapa angefanya hii ibada, lakini huyo mtu hayupo. Lakini umeisikia hiyo sauti. Naomba mashemasi mwape bahasha hao watu waliokuja. Wapeni bahasha. Wapeni bahasha. Hiyo sauti usipingane nayo, kwa sababu kuna kitu fulani Mungu anahitaji kufanya kwa ajili ya huyo mtu. Kumbuka mimi nimeongea bila kujua, na Mungu ndiye amesoma moyo wako, anaelewa. Na kama ungekuwa makini kunifuatilia vizuri, ungelielewa wakati Mungu ananisemesha hicho kitu, nilikosea kuimba fungu la mwisho, kwa sababu akili yangu ilikuwa divided. Nasikia huku natamani kuimba wimbo, ikawa imegawanyika kabisa. Kwa hiyo sio jambo la kwangu, sijakutana na wewe, sikujui, ila Mungu ameita, nilijua ni mmoja, lakini kumbe ni watu zaidi ya hapo. Kuna kitu Mungu anahitaji kufanya kwa ajili ya huyo ndugu ambaye mimi simjui, ila wewe unamjua. Naomba watu wapewe bahasha. Naomba muwe wa kweli wote mliokuja hapa na hizo bahasha. Wamepewa bahasha wote? Bado. Mashemasi mtusaidie. Wapeni bahasha tu. Katika ninyi mliokuja, kuna mtu ambaye una kiwango cha sadaka katika mkono wako hapa ulipokuja ambacho natamani kutoa kwa ajili ya huyo mtu. Lakini kuna mtu huna kiwango kabisa, tutakusaidia kukipata hicho kiwango. Kwa hiyo kuwa mkweli, usiwe na wasiwasi, kwa sababu hili jambo limekuja kwa surprise, hukujiandaa, hata mimi sikujua. Kwa hiyo kuna mtu ambaye hapa ulipo unayo hiyo sadaka, lakini kuna mtu anasema, mchungaji, nimesikia hiyo sauti kama walivyosema, ila kwa kweli hapa sasa hivi sina kitu, maana imekuwa ni surprise. Nyosha mkono wako tukusaidie. Asante. Njoo. Naomba mtu mwingine aweze kusaidia, yeyote tu ambaye Mungu anakugusa, peleka sadaka kwa huyu dada aweze kuweka. Yeyote tu ambaye Mungu anakugusa kwa ajili ya kumsupport. Ambaye amekosa sadaka ni mmoja. Namaanisha Mungu anakugusa kuwasapoti hawa. Ndio maana yangu hiyo. Msapoti mmoja. Umekuja kumsapoti mtu? Njoo, njoo tu, njoo tu. Hata kama imeongezeka nyingine, mpe huyu hapa. Kuna mwingine ambaye anasema na mimi sina hapa, nimesikia hii ghafla lakini sina chochote. Huyu hapa, naomba mtu mmoja wa kumsupport huyu hapa, mmoja tu. Hata kama una shilingi 1000, usiangalie idadi. Kuna mtu hapo wa kumsupport mmoja na kuna mwingine wa kumsupport hapa. Naomba mtu mwingine wa kusupport. Asante. Mungu akubariki sana. Kuna mwingine amebakia? Kuna mmoja wa kusapotiwa pale. Hiyo bahasha isiende bure. Asante sana. Mungu akubariki. Weka tu, alafu usitoe kwanza, maana nitakupa maelekezo unaitoaje hiyo sadaka. Kwenye hiyo bahasha andika jina la huyo mtu ambaye ndio unamlenga. Sio wewe, yeye. Andika. Tuna mtu ambaye katika hawa ambao wamekuja hajapata sadaka? Wote wameshapata. Hivi vitu kuna saa yani unaweza usivielewe, ila vikitokeza ndipo unaweza kukumbuka, hivi kumbe yale makambi yalikuwa kwa ajili yangu, hivi kumbe ilikuwa kwa ajili ya ndugu yangu. Kama kuna mtu anahitaji huu mguso, ukikupata tii sauti, sio ya mchungaji Mbaga au usiki hapa. Nyosha mkono wako, lakini andika jina la yule ndugu.
Asante sana. Siku ya Sabato tutakuwa na program kama hii tena, kwa jinsi Mungu atakavyotuongoza. Nyie ambao mmeshaandika majina, peleka hiyo sadaka kwenye chombo. Ukitaja ile shida ya yule ndugu yako ndani ya moyo, mwambie Mungu msaidie fulani. Nimewambieni Mungu hahongwi. Hii ni ibada tunayofanya. Peleka tu hapo, ukishapeleka rudi kule kwenye kiti chako. Baada ya hapo sasa, ninaomba watu wote kulingana na mazingira yetu jinsi yalivyo, tukishatoa hiyo, tukimaliza, watu wote tusogee huko mbele, na wachungaji wote walioko hapa watakuwa nyuma yangu hapa. Kuna mtu anahitaji msaada labda amesikia jambo, anahitaji labda bahasha. Usipingane na sauti inayosema ndani yako. Praise team mtaimba ile twae dhahabu na yote ya dunia upendavyo tumia.
Twae dhahabu pia na yote ya dunia, twae yangu hekima, upendavyo tumia.
Njoo mbele unavyoweza, njoo mbele tu kwa jinsi utakavyoweza. Irudie tena, rudia tena hilo fungu.
Twae dhahabu pia na yote ya dunia, twae yangu hekima, upendavyo tumia.
Nahitaji wakilishi wa watu watatu, nikiwa namaanisha kwamba tupate mtu mzima mwanamume na tupate mwanamke mmoja na kijana mmoja, watakuja hapa mbele. Nyie mtabarikiwa na wachungaji kwa niaba ya watu wengine wote watatu ambao wanakuja hapa mbele kwa kujitolea, kwa kuangalia umri. Sasa mpaka na mimi nimechanganyikiwa. Haya, ngoja tufanye hivi, nitawaelekeza vizuri. Kijana amepatikana. Sasa we nikuweke kwenye kundi la hayupo kwenye wazee kabisa, huyu namtoa. Hebu nipate mzee mtu mzima wa kiume mmoja. Sawa, mzee wangu huyu. Njoo upande huu. Alafu nipate mama ambaye amezidi umri wa hawa. Sina maana mbaya, nafuata uongozi wa Roho. Mwaweza kurudi tu. Yaani wewe na huyu unataka kuniambia kwamba nimeelewa basi. Nimeelewa, nimetulia kabisa hata mimi. Haya. Sasa nyie mtawekewa mikono na wachungaji. Kwa sababu ya mazingira ya kwetu nyie mtapiga magoti. Wachungaji wakiwekea mikono wanawabariki ninyi kwa niaba ya watu wengine. Lakini nahitaji wazee wa kanisa. Mzee wa kanisa yule tunaita mzee kiongozi, kama uko hapa, njoo. Acha walie, ndiyo mojawapo ya sadaka hivyo inavyotakiwa. Nimeona mzee mmoja tu. Wazee wengine wako wapi? Wazee wote ambao kama ni mzee kiongozi njoo, hata kama umetoka kanisa jirani njoo. Wako wawili bado hawajanitosha. Maana wachungaji wao watadili na hawa, nyinyi nawapa kazi nyingine. Nimeona wazee wawili mpaka dakika hii. Ina maana tuna wazee wawili tu. Haya, wazee waongezeke. Wewe ni mzee wa kanisa, maadamu ni mzee wa kanisa njoo. Sasa wazee ninyi mtaenda pale kwenye vitu.
Angalau kila mzee ashike kitu fulani. Kitu fulani hapo. Wazee wote. Ila tu kwenye yule mbuzi ndiyo muwe makini kidogo. Shikeni vitu hivyo vizuri kabisa. Nimewambieni siku ya Sabato tutakuwa na zoezi kama hili tena. Kwa hiyo kwa kadri Mungu atakavyowajalia. Nauliza sasa tunapoingia kwenye maombi, kuna mtu yeyote ambaye hajatoa sadaka yake? Ailete sasa hivi. Tukianza haya maombi tu, jamani, huyo kanga mumshike vizuri, maana wanarukaga hao. Saidieni kumkamata na mimi ndo nitamnunua kwa sababu ameruka. Kuna mtu yeyote ambaye hajatoa sadaka yake alete? Mumshike vizuri. Kuna mtu hajaleta sadaka yake? Naamini kila mmoja ameleta. Ninyi pigeni magoti hapa, wachungaji watawekea mikono. Nyinyi mtashika hivyo vitu hapo. Wengine wote mtabaki mkiwa mmesimama. Naamini kila mmoja, jamani, kuna mtu yeyote ambaye analeta sadaka yake hatujamuona? Aje tu alete. Msaidieni huyo mtoto aje. Njoo tu utoe sadaka yako. Mungu akubariki kwa moyo wako huo. Hatuwezi kumwacha huyu mtoto kabisa na moyo kama huo. Mungu akubariki. Huyo mzazi ambaye amefundisha mtoto kutoa sadaka umri huu ni jambo zuri sana. Ubarikiwe na Bwana. Hilo lijamaa lifunge hata kama kwenye nani hapo. Mtaniuzia na hilo pia. Haya makorofi mimi ndo nataka haya. Kuna mtu yeyote ambaye analeta sadaka yake hajaleta? Tukianza haya maombi hatutaki mtu ndipo analeta. Hakikisha mmeleta wote. Asante sana. Haya, tufumbe macho. Nimeuliza sana kama kuna mtu ambaye hajaleta. Kwa hiyo kama hujaniambia nikianza hii kuomba itakuwa habari imeisha hiyo. Natoa dakika chache kwa aliyesalia kama yupo. Hayupo. Jamani, kuna mtu mnamuona anakuja? Hakuna. Nakupa dakika moja. Mwambie Mungu jambo lako. Fanya mkataba na Mungu sasa hivi. Hii sio sadaka ya kawaida, ni kumshukuru Mungu kwa matendo yake makuu. Fanya makubaliano naye. Fumba macho yako, omba. Mshukuru kwa mambo aliyokutendea, lakini mpelekee jambo sasa hivi. Baba, katika jina la Yesu, watoto wako wameleta sadaka hii kwako. Hawajaleta kwetu. Hapana. Hata sisi wachungaji hatujapokea chochote. Wameleta kwako, maana kwako ndipo panapostahili sifa na ibada. Hii sio michango ya makambi ya kawaida. Hii ni ibada. Na walipokuwa wanaleta, Walawi waliwabariki walipoleta. Na sasa watumishi wako wameweka mikono juu ya watu hao wakiwakilisha kundi lote la watoaji. Hii mikono ya wachungaji ambayo imewekwa juu ya watu hawa ni mikono michache kwa macho ya kibinadamu, lakini ni mingi katika roho. Nayo kwa imani imewekwa juu ya kila mtoaji aliyeko hapa, aliyetoa kwa njia ya benki, aliyetoa kwa njia ya mtandao, popote, wote wamewekewa mikono hii kwa imani. Nami kwa niaba ya wachungaji walioko hapa natamka, Bwana akaikubali sadaka yako. Bwana akaikubali sadaka yako kama alivyokubali sadaka ya Abeli. Bwana akakutakase moyo. Bwana akasafishe mwili wako. Bwana akasafishe roho yako na nafsi yako. Bwana akakutendee miujiza kama matokeo ya ibada. Aliyepiga radi kwa Wafilisti wakati wa sadaka ya jioni, akapige radi kwa yeyote anayeinuka kinyume chako. Bwana akakupe ushindi.
na ukamtukuze yeye. Sadaka hii itatumika kujenga baadhi ya makanisa, baadhi ya nyumba za watumishi wako, safari za watoto wako wakienda kuhubiri. Nami nakuomba Mungu Baba, nakuomba kila itakapotumika kuokoa, ukawakumbuke watoaji. Ulimkumbuka Kornelio, wakumbuke na watoaji wa leo. Watumishi wako wazee wa kanisa wameshika vitu kama Musa alivyofanya. Ukabariki mashamba yao, ukabariki mifugo ya watoto wako, ukabariki ardhi yao, kwao pasitokee njaa. Kama ulivyoitunza Goshen, ukatunze na makazi yao. Kuna wafanyabiashara wako hapa wanasikiliza kwa njia ya mtandao, wengine wako hapa. Kwa ibada ya leo, ninaomba ulinzi wa malaika wenye panga za moto ambao watalinda maeneo yote ya watoto wako, adui asikanyage. Ninaomba kwa ajili ya wafanyakazi wa serikali, ukapate kuwalinda, wakupanda cheo ukawapandishe kwa utukufu wako, mashirika binafsi nao pia ukapate kuwabariki. Lakini Baba, kwa sadaka hii ya shukrani, sisi ni Watanzania wachache tulioko leo hapa, lakini tunawakilisha taifa nzima. Tunakushukuru kwa amani ya nchi hii. Tunakuomba ukatuongezee amani. Wakati kama huu, malaika anayeshikilia pepo nne ili zisivume akashikilie kwa taifa la Tanzania, tukawe na amani, tukavuke salama wakati wa mavuguvugu yote. Mwisho tukivuka salama, tukumbushe kurudi kwenye mimbari tukakushukuru. Tusije tukaona ni ujanja wetu, tukajue ni neema yako. Wabariki watu wa mataifa mbalimbali wanaofuatilia kwa njia ya mtandao. Wabariki wote kwa kuwa ni watoto wako. Lakini sadaka ya leo ikawe tofauti na sadaka nyingine zote. Na siku ya Sabato tutakuja tena kwa sadaka kama hii. Onyesha uwepo wako na kuipokea sadaka yetu. Ninakushukuru maana umesikia. Wagonjwa waponye kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Mungu awabariki sana. Enendeni na amani ya Bwana.